Na mtazamaji, maoni yanaendelea kutolewa kote nchini kuhusiana na ongezeko la asilimia ya ushuru kwa bidhaa za urembo kulingana na bajeti iliyosomwa Jumatatu iliyopita. Wafanyabiashara wameonekana kukerwa na jambo hilo, lakini pia kama anavyoarifu Agnes Penda, sio tu akina dada walioathirika na uamuzi huo.
Kichochoro cha Dubois katika eneo la River Road jijini kinafahamika zaidi kwa bidhaa za urembo, huku shughuli za ununuzi katika maduka haya jumla zikifanywa na wateja walio na nia ya kuuza bidhaa katika maduka yao. Naarifiwa ndio waathiriwa wakubwa ongezeko la ushuru kwa asilimia 10 katika bidhaa hizo lililotangazwa katika bajeti ya mwaka huu hadi mwaka ujao iliyosomwa wiki hii.
Sasa vile zimepandishwa, kila kitu itakuwa, watakata bajeti ya kutengeneza nywele, mafuta pia watakata, na sasa hiyo itatu affect kibiashara.
Hasa ikizingatiwa kuwa bidhaa za urembo katika maduka haya wavutia wengi kwa urahisi wao katika bei. Kuna hofu kuwa mambo huenda yakabadilika madukani, na zaidi ni kwa wateja ambao bajeti zao zitaumia.
Ni unfair cause ya vile price imepanda, sababu najua si kama madem tunatumia kama ma makeups, kama nywele, kama I think kwa salon naweza enda I think mara tatu in a month, na tena I have a daughter. Sasa unaona mtu I think ni weekly kwenda salon, unaona hiyo ni expensive.
Upande mwingine wa mji ni duka la ususi la Bi Margaret Njuguna. Anasema itakuwa mara ya kwanza kwa bidhaa za urembo kupanda bei kwa kiwango kikubwa katika miaka 20 ambayo ameifanya kazi hii. Ongezeko hilo anasema litawaathiri wateja wake, lakini kwa muda mfupi kabla wazoee.
Women do like beauty. Eh? Women are the beauty. Ama namna gani? Lazima tuendelee. Lakini mimi naona Mungu atatuwezesha, bado tu watakuja tu.
Margaret anaeleza hata hivyo kuwa kawaida kufanya kazi ya ususi si rahisi, hasa ifikapo wakati wa matumizi ya bidhaa na bei kwa wateja. Huku warembo wakilalama, maoni ya kina kaka ni tofauti.
Kuna vitu wamepandisha kwa sababu wameleta hizi mavitu za urembo, wameleta madawa zingine hata zile za kujibleach. Pia ni sawa, unajua urembo si kama chakula ama mavazi.
Serikali imechelewa, ingeongeza hiyo vitu kitambo, wamechelewa. Wapunguze unga na mafuta ya taa, lakini hata hiyo bei wamewawekea haitoshi, waongeze hiyo mafuta zaidi, hii ya urembo rembo vitu hiyo ongezwe kabisa.
Wangeweka kiasi cha wastani, pandishe kidogo, lakini kupandisha juu juu ati kwa sababu ya ati nini? Urembo ni sehemu ya maisha.
Wanasema mwanamke ni urembo. Ndiposa ongezeko la ushuru katika bidhaa za urembo umeonekana kuathiri zaidi wanawake. Je, mitindo ya urembo itabadilika nchini? Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.